Ambalo linahitaji haki, basi BASATA mlisimama kwenye haki. Na haki inaweza ikawa inachelewa, lakini kama haki yako utafanyaje? Utaipata. Haki ina mambo mengi, wanaingiaga wenye nguvu, wanataka nao kuichukua. We mnyonge unaweza ukawa mnyonge, huna power hiyo, na lakini wenye nguvu wako tayari kuingiza hata sarafu. Waarabu wanahitaji
Alfa.
Fedha Waarabu wanahitaji mzee Yusuf. Fulus. Fulus. Watu wanaweza kawa kuingiza fulus ili mradi tu haki yako waifanyaje? Waibebe. Lakini haki ya mnyonge kamwe haipotei kwa misimamo yako utakayoionyesha toka mwanzo. Inaweza ikawa inachelewa tu kwa sababu wa watu fulani pua wakaja tu kwa sababu wana pesa, kwa sababu maarufu sana, kwa sababu wana pa. Lakini wewe kama mnyonge simamia kwenye haki yako. Ndugu yangu mwenyekiti na shirikisho Tanzania Ado, wewe ni kiongozi usiyeyumbishwa kwa umaarufu wa mtu. Wewe ni kiongozi ambaye una sifa ya kuongoza watu, maana unasimamia kile ulichokiona na ulichokubaliana na wenzako. Ndio sifa ya kiongozi. Ndio sifa ya kiongozi. Kiongozi hayumbishwi kwa sababu mtu fulani ana fedha. Kiongozi anawaangalia nyuma wale ambao akiyumba watalia chumbani, wengine watasema kweli huyu ndo tuliompa dhamana hii. Huyo ndo sifa ya kiongozi bora. Nimshukuru ndugu yangu katibu, mtu ambaye nilikuwa na wasiwasi naye nisichume dhambi hapa. Nataka niondoke nikiwa Roho Mtakatifu imeniingia. Nilikuwa na wasiwasi sana na Fid Q, nikawa nampigia simu hadi usiku. Huyu bwana ana misimamo.
Bongo Flava.
Bwana huyu mflava huyu. Tuko pamoja huyu. Fid Q alisimamia kwenye haki na alichokiona.
Kabisa, kabisa.
Hakutaka maskini ya Mungu kuyumbishwa. Labda inawezekana Fid Q maskini sana. Labda inawezekana mziki wake haukui sana. Labda inawezekana sio maarufu sana kuzidi waliokuwa wanamyumbisha, lakini alisimamia watu waliompa dhamana nyuma na kumwamini. Akasimama nao. Akasema hapana, wengine wakamyumbisha. Mmoja ya mtu nilikuwa namuonea huruma sana ni huyu bwana.
Hongera sana.
Alisimama na mimi ambaye hata mimi na Fidi ni marafiki na Ngosha toka miaka hiyo. Lakini sio kwa namna hiyo.
Kwa ukaribu.
Kwa ukaribu huo nikawa najiuliza maswali mawili matatu. Kwa nini mimi Fidi? Nikajiuliza sana. Nikaja kupata jibu, Fidi anaujua na anajua thamani ya kitu anachokifanya. Tunawahitaji kwenye shirikisho viongozi kama hawa. Kama kweli tuna nia ya kufika mbele, tunawahitaji wakina Mzee Yusuf, tunahitaji wanamuziki, tunahitaji watu wa taarabu, tunahitaji watu wa kwaya, tunahitaji Bongo Flava. Leo mimi nawaambieni, nguvu inayotumika kumsema, kumtukana Nyerere, Steve Nyerere hafai, Steve Nyerere ovyo, nguvu hii ingetumika. Nguvu hii ingetumika kudai miraba imekaa vibaya, mbona wengine hawalipwi? Nguvu hii povu hilo wanaojiita wakubwa wangelitumia povu hili kudai haki zao, kuwa na ofisi bora, kujua mziki wao unakwenda. Wangeshikamana kama wanavyoshikamana hivi, pasingekuwa na maskini upande wa mziki na upande wa sanaa. Pasingekuwa na maskini kote duniani, pasingekuwa. Wenzetu Nigeria wale wamefanikiwa kwa sababu wamekuwa wamoja. Hakuna mkubwa Nigeria. Wanapokutana na wanapoitwa katika vikao vya mashirikisho wanakuja, maana wanaenda kutengeneza ajenda ya kuinua mziki wao. Sisi hapa mnatuma mwakilishi, na ukimwangalia mwakilishi mwenyewe hajui maskini ya Mungu.
Hata hicho kitu chenyewe. Sasa ndugu zangu, mimi ndo msemaji wao. Wakatae wakubali.
Wakubali.
Semaji ni hili
Moja. Steve Nyerere.
Steven Whiton Mengere King.
Steve watu, Steve watu.
Wenye mnaniita huko tivu watu. Na ninaomba nitoe ya kwangu sasa machache. Wakati wa mchakato huu nimejifunza mambo mengi kibinadamu. Unajua ukifiwa na mwanao au na mkeo, sio wote watalia. Ukifiwa na mkeo kuna mtu anayekuja, ehe. Wengine wanauliza mkeo kafa nani ni huyu? Kila mtu anakuja kwenye msiba wako na aina yake. Pindi katika mchakato huu tunao wengine marafiki zetu kupitiliza. Mungu amenipa nafasi ya kuwajua wazuri na wabaya. Lakini hao wote ni mzigo wangu mie. Mimi sichagui. Na ndio maana leo, Mheshimiwa Mwenyekiti, utanisamehe rais wangu, wajumbe mtanisamehe. Na ndio maana leo rasmi mie Steve hatuna tofauti na Mwana FA hata kidogo. Alileta challenge zake tukazipokea, akajibiwa kwa challenge. Sina tofauti naye, rafiki yangu, kijana wangu, nimemzidi mpaka dhambi. Mpaka dhambi. Tunashikamana, nia yote nataka nimuombe popote alipo, isitoke dhana ya kumchukia mtu yoyote hapa. Kwenye mpira tuna Simba na Yanga, lakini tukikutana baa tunakunywa pamoja, tunashikamana pamoja, tunazikana pamoja. Ndio mfumo wa sanaa duniani kote, sio kinyongo, sio kubaki ukimwona mzee Yusuf alinitukana kwenye mkutano wa kina Ado. Utakuwa sio mwana sanaa uliokomaa, wewe utakuwa pua. Mwana sanaa aliyekomaa, tulishindana, asiyekubali kushindwa si mshindani. Yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Ndugu zangu, mimi sina tatizo na Mwana FA. Nimwambie tu popote alipo, muda mwingine unapozingirwa na chawa wengi, kuna mambo mengi yanatokea. Sina tatizo na kampuni yoyote, wala sina tatizo na msanii yoyote yoyote. Na ninaomba kama kuna sehemu tulikoseana, nilikosea, mimi naye ni binadamu. Kwenye vita ukikoswa risasi ya kichwa, we ukimpatia ya mguu, peleka. Peleka. Sasa wenyewe walipiga ya mguu, mimi nikapiga ya vikaenda. Na maisha yanafanyaje? Tushikamane kujenga sanaa. Naomba kuanzia wizara yetu husika nipongeze chini ya Mheshimiwa Mchengerwa. Amefanya kazi kubwa Mheshimiwa Waziri kwa kuliona hili. Niwashukuru Watanzania wote wote. Narudia hapo, niwashukuru Watanzania wote walionisapoti na wanaosapoti shirikisho kwa hali na mali. Saa ya ukombozi ni sasa kwa shirikisho kusonga mbele. Nishukuru vyombo vya habari, mmefanya kazi, hamna anayelipwa hapa. Utu wenu na moyo wenu wa uzalendo kuinua industry. Nyinyi katika nchi hii mna faida sana.
Mashujaa.
Mungu awashukuru sana. Mungu awabariki. Mungu awashukuru tena.
Waongezee.
Mungu awaongezee. Niwashukuru wajumbe wa bodi, viongozi wa mabendi mbalimbali kwa upendo wenu. Mmenionyesha mimi ni mtoto ambaye nimezaliwa kwenye bendi,
Mwanachama cha UDART,
mwanachama wa CHAMUDATA. Nayajua mabendi, najua matatizo ya mabendi. Wapo watu kwenye mabendi wananipinga kwenye, nimeonaona huko. Mimi sio msafi hivyo.
Ni binadamu, siwezi kuwa msafi hivyo. Wengine wananipiga kweli, wengine wananipiga. Sifa ya kiongozi ni kupokea, sio kupishana nao. Haujui kesho. Kesho ni kubwa mno kuliko leo. Unaweza kumtukana leo mtu hapa, kesho waziri wa mambo ya ndani. Unafanya nini? Ya nini yote hayo? Lakini vile vile nimshukuru Mheshimiwa Rais, jana alizindua daraja na limeitwa Tanzania. Bado Mheshimiwa Rais anatupenda na ana nia njema na sanaa yetu, na ninawaambia kama tukiungana kweli, awamu ya Samia Suluhu tunaenda kutoboa zaidi. Wanamuziki wa taarabu ni washukuru. Mzee Yusuf nakushukuru sana, kina Misambano na wenzako wote popote walipo. Injili naomba niwashukuru sana, mmeonyesha utu wenu wa Mungu bila unafiki. Mmesimama na Mungu huyu ambaye mnamhutubia kwa wananchi, mkasimama naye kusema ukweli kwa BASATA kuhusu Steve Nyerere. Mungu anataka hivyo. Mungu hataki mambo ya nani, mimi namfahamu vizuri, hataki mambo ya longolongo. Mungu hataka hivyo, ukinyoka umenyoka. Hey, hey. Mungu anataka B. Hataki hivyo. Mungu hataki B. Kwaya nawashukuru dance. Mimi dance ni mtoto wao. Kiwauliza wakina Mdoe nani, ni mtoto wao. Masaa 24 nipigiwe na dance hapa nainuka. Lakini nichukue nafasi kubwa mno kuishukuru Bongo Flava. Wamenipa challenge. Ni ndugu zangu. Na juzi nikaenda pale Mlimani kuona 4S nini inazindua ile nzuri nayo tunashukuru. Ila tusivunje umoja wetu kwa vitu ambavyo sio vya msingi. Na kwa kumalizia, wale wanachama wote walikuwa wanafoka wajiunge kwenye shirikisho.
Kwenye vyama vyao
Kwenye vyama vyao
Waende kwenye vyama vyao kujiunga. Tunaweza tukalifanya ili shirikisho likawa kubwa zaidi ya vile walivyofikiria.
na waje wagombee uongozi
Na waje wagombee vyeo kama hivi. Wasiviache tu hivi hivi, alafu ikitokea kwenye mitandao kachaguliwa Steve Nyerere, nao wanatafuta trending. Maana pale wengi walikuwa wanatafuta trending, maskini wengi wameishiwa. Kuna wengine hawajawahi kutoa nyimbo, kuna wengine hawajawahi kuna nini maskini, lakini show hawajawahi kupata hata Mwananyamala Kisiwani, kuna wengine. Sasa ukiwaangalia hivi lakini unasema Mungu huyu, lakini ndio wanatoa mapovu, wewe ado ufai, utangoka babu, utangoka babu. Sasa hata huyu singo ya mwisho lini? Lakini ukimwangalia hayupo kwenye vyama vya shirikisho, hayupo kwenye chama chake, anapata wapi nguvu ya kumsema mwenyekiti na rais? Nao tunawaomba sasa waje wafanyaje?
wajisajili kwenye vyama vyao.
Ndugu zangu, Mheshimiwa dadangu wa BASATA yuko hapa,
Bona, Madam Bona
Madam Bona,
huyu wa bosi wetu.
viongozi, serikali yangu tukufu, wananchi wa Tanzania, marafiki zangu, na hawa ni washukuru sana marafiki zangu, washauri wangu, wasanii wenzangu wa Bongo Movie ambao baadhi waliingilia kuniambia Steve unaweza, twende twende Steve, katuunganishe. Tuna matatizo ya kutokuungana, tunajisikia tunapoteza utu wetu kwenye sanaa. Niwashukuru sana wasanii wenzangu, nishukuru serikali kwa kuliangalia kwa jicho la kulia. Mimi Steven, kwa akili zangu nimeamua kuachia ngazi, nimeamua kujiuzulu katika nafasi hii rasmi, niendelee na kazi zingine za msingi. Na hii sio kwamba ilikuwa kazi ya msingi, ilikuwa kazi ya msingi, ilikuwa ni kazi ya kuunganisha watu, nilikuwa niwe daraja, lakini
kwa ajili ya wachache.
kwa ajili ya wachache ambao naamini watakuja kuunga umoja huu, tushikamane. Nikiwa na akili timamu, nimejiuzuru rasmi leo. Nitatoa ushirikiano kwa shirikisho na rais wetu Novemba. Nitakupa ushirikiano, nitatoa ushirikiano kwa taarabu.
Nitatoa ushirikiano kwa mabendi, nitatoa ushirikiano kwa Bongo Flava pale pindi nitakapohitajika kushirikiana.